Mambo vipi mtu wangu unanitazama kupitia TZ Time Online? Basi leo niko hapa Bucket kwenye tamasha la King of the Ring. Andaaji aliweza kuandaa niko naye hapa. Huyu ndo mhusika aliweza kuandaa ili tamasha. Akaweza kujitambulisha yeye mwenyewe, aweze kutuambia ni nani na ni kwa nini ameweza kuandaa ili tamasha. Unaweza kuniambia unaitwa nani?
Ya, anaitwa Mr. Crispin Kisinini.
Okay, unaweza kuniambia umefikiria nini kuweza kuandaa ili tamasha na ukaweza kuweka watu ambao ni wa tofauti?
Ya, in such ya ni new idea. Ni kwamba mimi sasa hivi nimekuwa na kampuni ya promotion, boxing promotion, lakini sisi inaitwa Knockout Boxing Enterprises. Lakini sisi hapa tumelenga zaidi kuinua vipaji vichanga kama ulivyoona mabondia wengi waliopigana ni mabondia ambao hawana majina, lakini mabondia wazuri, watu wanaenjoy fights. Kwa hiyo sisi kama Knockout Boxing Enterprises tumejikita zaidi kuinua vipaji vipya. Umeona, ndio maana tumeanzisha ligi. Hii ni ligi ya mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Hii ligi ilianza mwezi uliopita ambapo kulikuwa kuna vijana 8 na sasa hivi imefika nusu finali, kumebakia vijana 4. Hii ligi kila wilaya imetoa wawakilishi. Yaani Ubungo wawakilishi, Ilala wawakilishi, Temeke wawakilishi, wapi kule Kigamboni wawakilishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari tumeshakuwa, leo tunabaki na wawakilishi wawili tu. Tayari inaonekana mwakilishi wa Ilala amemshinda mwakilishi wa Temeke. Kwa hiyo sasa hivi Temeke wameshatolewa, ambakia Ilala. Game ya pili inaendelea sasa hivi kati ya Isa na Mpepeche na mwakilishi wa kutoka Ubungo. Atakayepigwa sasa hivi ina maana atakuwa ni mwakilishi sasa wa kwenda kwenye final. Next month tunaenda kwenye final.
Okay. Wow.
Umeona, kwa hiyo kwenye final watakutana vijana kutoka wilaya mbili za Dar es Salaam ambao watapigana na hatimaye kumpata mshindi mmoja ambaye ndiye atakuwa King of the Ring wa Dar es Salaam.
Okay.
Na King of the Ring tumeandaa zawadi. Kwa kwanza tumeandaa zawadi ambazo sio kubwa sana kwa sababu hatuna sponsorship. Mshindi wa kwanza atapata pikipiki mpya.
Wow.
Ya, mshindi wa pili atapata flat screen inchi 23 pamoja na pesa taslim, na mshindi wa tatu atapata pia pesa taslim shilingi 500,000.
Wow.
Hizo ndio zawadi ambazo tumeanza nazo kwa sasa hivi, lakini pia tungeomba sana support kwa sponsors ambao wanaweza kujitokeza. Lengo ni kufanya hii kitu iweze kuwa kubwa, zawadi ziweze kuwa kubwa zaidi. Ujue boxing ni mchezo wa gharama duniani. Umeona, zawadi ziwe kwenye kuweze kuwa manyumba, magari ya kifahari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana sponsors waweze kujitokeza kuweza kusupport kitu hii. Na pia tungeweza kuomba serikali, hasa mkuu wa mkoa, tungeweza kumuomba sana Mr. Makonda aweze kutuangalia kwa jicho la tatu sisi hapa kama Knockout Boxing Enterprises tunapoandaa mashindano ya King of the Ring. Ni mashindano ambayo yanatoa ajira kwa vijana ambao vijana wengi ukiangalia ni boxers wengi ambao wako mtaani ambao hawana ajira wala hawaeleweki kwa watu. Kwa hiyo tungeomba sana support, waweze kusupport kutoka katika hii hatua, katika hapa tulipo tuende katika hatua nyingine zaidi. Sasa hivi tumekuwa tukitumia pesa zetu nyingi kuandaa hili pambano, haya matamasha pasipo kupata faida yoyote, lakini kama tukipata sponsors tunaamini Mungu bariki, baadaye sponsors watajitokeza ili tuweze kufanya hiki tuweze kwenda mbele zaidi.
Ati, wewe tunakumbuka ulikuwa bodyguard na sasa hivi tunaona umekuwa mtu ambaye unaweza kuandaa mashindano ya boxing ambacho Tanzania inafanyika ni kwa watu wachache, na tukiangalia watu wanapenda, lakini kunakuwa hamna yale mashindano ambayo yako hot, unaona. Je, wewe unataka ufanye kitu gani ambacho kitaweza kuwafanya Watanzania waweze kupenda na kuweza kujia zaidi more than siku ya leo ulivyoweza kuja?
Kama ulivyoona, kama kitu ambacho tumekifanya hapo last time, tumewachukua wasanii wa kama Mr. Pierre, tumemchukua Mr. Pimbi ambao ni wachekeshaji, tumewaingiza kwenye boxing, lakini yote ni kuleta ladha mpya katika boxing. Umeona, Kufanya watu wajue boxing ni nini na waweze kuona boxers wanafanya. Watu wengi wamekuja kumwangalia Pierre, wamekuja kumwangalia Pimbi, lakini wamekuja kuangalia boxing, wamegundua kwamba boxing ni kitu kizuri kuliko hata kitu ambacho walikuwa wanakifikiria. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kama Knockout Boxing Enterprises tunaendelea kufanya vitu tofauti na vitu ambavyo vimezoeleka mtaani. Ndicho kitu ambacho, yani hayo ndio malengo yetu, kufanya boxing iweze kwenda katika hatua nyingine zaidi.
Pia tunaona kwamba mashindano bado hayajaisha, lakini tunaona kwamba Mr. Pimbi na mwenzake wameweza kukimbia, ambaye alikuwa ni mwalimu wake tunamuita Dudu Baya. Tunaona kwamba hapo wanaweza waweze kupambana pamoja na Liquid, lakini hayupo. Je, nyie haijaweza kuwa affect au haijaletea hasara katika shindano lenu, kwa sababu tumeshaandaa kwamba kutakuwa kuna Mr. Pimbi, kutakuwa kuna Liquid, afu tunamuona tu Liquid, Mr. Pimbi hayupo. Je, hii haijakuathiri na vipi kuhusiana na watu ambao wamekuja kwa ajili ya kuwatazama wao?
Hii imeathiri sana. Pia hata mimi binafsi imeniathiri kwa sababu nilikuwa napenda nimuone Mr. Pierre ambaye alikuwa ni mwanafunzi wangu, nione atafanya vipi, atapiga akipiga na Pimbi inakuwaje. Umeelewa? Mimi ni professional boxer, sawa? Mimi ni professional boxer na sasa hivi ni kama kocha na sasa hivi ni kama promoter. Mimi nimecheza boxing kuanzia mwaka 2003, najua nini maana ya boxing. So nilipokuwa namtrain Pierre, Nilikuwa nategemea aende kufanya kitu fulani ambacho kitawashangaza Watanzania. So ambapo wapinzani hawajaja, kikweli hata mimi pia imeniathiri, pia kama kampuni pia tumeathirika pia, kwa sababu watazamaji wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia nini kitatokea katika hizi fights. Umeelewa eh? Yeah, so hakijawa vizuri kwa ambapo hawajatokea, wangetokea ingekuwa ni vyema zaidi.
Pia Pierre ameweza kusema kwamba umeweza kumtrain kwa wiki 2. Je, ungeamini kwamba hizo wiki 2 angeweza kushinda siku ya leo endapo Mr. Pimbi angeweza kuwepo?
Angeshinda. No, mimi naamini Pierre angeshinda kwa sababu mazoezi ambayo nimemfundisha hayakuwa mazoezi ya kawaida. Yaani kwa watu ambao wangekuja gym wangeona ambapo nilikuwa namfundisha Pierre, wangeweza kujua kabisa Pierre anaenda kuchukua ushindi kilaini. Na Mr. Pimbi aliangalia zile clip ambapo Pierre anapiga ngumi, unaona eh? Pierre anapiga ngumi vizuri kuliko kocha wa Mr. Pimbi. Umeelewa eh? Okay. Kwa hiyo ile imewastua, umeona eh? Walijua kabisa wanakuja ku lose. That's why hawajaonekana.
Okay, naomba umalizie neno la mwisho kwamba unawaahidi nini wa Tanzania na unataka kufanya nini kwenye boxing, kwa sababu tunaona kama sponsors wapo, lakini umesema kwamba bado hawajatosha, unahitaji more mama. So what do you do kuweza kuwavuta watu waweze kuweza kujaa? Unawaahidi nini na unawaambia nini wa Tanzania? Maana wenzetu kule tunaona wakiandaa tamasha watu wanakuwa ni wengi, wanaweza kusupport, unajua, lakini Tanzania bado. Wewe unawaahidi kufanya nini ili waweze kuwa wengi, waweze kulifuatilia boxing?
Kwanza mimi naambia Watanzania kitu kimoja, Watanzania ni vile tu taratibu wataweza kuelewa ni kwamba Watanzania hawajui boxing kama ina ladha nzuri sana. Umeelewa eh? Watu waliokuja leo wameweza kuona kama boxing ina ladha nzuri, zimechezwa mechi nzuri, watu wanapigana vizuri, watu wana enjoy, umeelewa eh? Lakini hichi kitu Watanzania wengi ambao yaani Watanzania wengi hawajakijua bado. Kwa hiyo sisi kama Knockout Boxing Enterprises tunapenda kuwaomba Watanzania waweze kujitokeza mara nyingi tukiandaa mapambano kama haya ili waweze kuja kuangalia boxing. Boxing ni mchezo mzuri sana. Boxing unaweza kuenjoy kuliko hata kukaa ukimwangalia mtu anaimba mziki. Umeelewa eh? So ningependa pia Watanzania kama Watanzania, ujue sisi kama Knockout Boxing Enterprises sisi ni nothing kama bila Watanzania. Tunahitaji support kubwa sana kwa Watanzania. Umeona eh? Tunahitaji support kubwa sana kwa sponsors, tunahitaji support kubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana watu wao waweze kusupport kwa hichi ambacho kitu hichi ni kitu kizuri ambacho watu wengi wanakuja wanakiangalia wanakipenda. Umeona eh? Kinahitaji tu kusukumwa ili kuweze kuonekana kwa jamii na naamini watu watakipenda sana. Kwa hiyo na naamini boxing ni ajira kubwa sana kwa vijana. Umeelewa? Sisi kama nilivyokuambia before, tunachukua vijana ambao ni underground wako mtaani hawana kitu. Umeona eh? Tunachukua vijana underground ambao hawana kitu wanakuja kushindana wanapata pesa kiasi. Lakini kama tukipata support kubwa ina maana tutawalipa vizuri hawa watu. Umeelewa eh? Itakuwa na ajira tosha, yani ajira tosha kabisa kwa vijana. Kwa hiyo mimi naomba sana kwa wote, yani kwa watu wote ambao wanaona wanaweza kusupport sisi kwa namna moja au nyingine, na tunaomba wajitokeze waweze kusupport katika swala hili.
Okay, asante. Niko na mwandaaji wa ili tamasha la boxing ambalo wameweza kuandaa hapa Bucket na watu wameweza kuja, lakini kimeweza kutusikitisha baada ya Mr. Pimbi kuweza kutokuonekana na Dudu Baya, lakini Pierre yeye ameweza kushangilia, maana ameamini kwamba yeye ni mshindi. Basi usiache kufuatilia katika TZTime Online TV na pia usisahau kulike, comment na kusubscribe. Na mimi ni mtangazaji wako Miriam Bebe. Keep watching.